Naomba uniandikie kichwa cha somo, hata hapa Bwana ametusaidia. Mpige kidogo kidogo jirani yako, mwambie hata hapa Bwana ametusaidia. Na ndio maana nimetangulia kukuambia kwamba tuna matukio mangapi? Matatu. Kwa hiyo hata yule ambaye amalizi bado linamuhusu kwa sababu ni DCC Day huko mahali hapa, si ndio? Yule ambaye anaanza safari leo mpya kwa sababu anaenda kubatizwa ni siku yake ya kipekee, si ndio? Kwa hata sasa Mungu huyu ametusaidia kwa sababu si kwa uwezo wetu sisi. Wengi wanatamani wapate neema hiyo lakini hawakupata. Sisi ni nani? Mimi ni nani na wewe upate hiyo nafasi? Andika Samueli wa kwanza 7:12, ndio neno letu linatoka mahali hapo ambapo anasema, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Ukija kusoma vizuri kuanzia hiyo sura ya 7 mstari ule wa kwanza, unagundua namna ambavyo huyu Samueli aliendelea kuambia wana wa Israeli wamrudie Mungu na waachane na miungu mingine. Na walivyo kweli kufanya hivi, kuna mambo makuu yaliyotendeka, kwa sababu Mungu kwa unyenyekevu ambao walifanya wana wa Israeli, Mungu akaendelea kutukuzwa ndani yao, na walipoamua kuachana na miungu mingine. Leo hii nataka kulifananisha ili neno na namna ambavyo DCC imekuwa, ya kwamba ni Mungu ametuhurumia sisi, ambapo wakati tunakuja mahali hapa, wewe unajijua kiroho ulichokuwa nacho wakati huo, ukiangalia na wakati huu unaweza ukakuta imeongezeka zaidi, kwa sababu Mungu wetu anapendezwa na namna ambavyo tuliachilia yale mambo ya duniani, tukajinyima, tukajitosa kwa ajili ya kumtafuta yeye. Wapo wengi ambao wamekuja mahali hapa wakajikuta wamerudi nyuma, wameharibikiwa, na mwisho wa siku wengine wakapotea kabisa. Lakini vile vile kuna waliotamani kuendelea kuwepo katika wingu lake Roho Mtakatifu, lakini kwa namna ambavyo isiyojulikana kwao wao wakajikuta wamerudi nyuma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu siku hii ya leo kwa namna ambavyo ameamua kutukumbatia sisi, akaachilia hii nafasi ili tuweze kuendelea kumtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwani sisi ni nani mpaka tuendelee kuwepo katika kusanyiko hili? Ukiangalia vizuri unaweza ukaona kwamba ni jambo la kawaida, lakini nenda ukazame vizuri kipindi unakuja mahali hapa. Wapo ambao ulikuwa ukitiana nao moyo ili wamtafute huyu Mungu, lakini mpaka wakati huu hawapo na wewe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu ameendelea kutupendelea sisi, akaachilia nafasi hii ili tuendelee kumtukuza yeye. Ndio maana tunasema hata sasa lazima tufanye nini? Tumwambie Mungu umetusaidia. Si ndio? Mungu ametusaidia. Ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ameendelea kututunza. Ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ameendelea kuachilia DCC iwe ni sehemu pa makimbilio. Kama ambavyo alisema baba leo asubuhi ya kwamba kanisa ni sehemu ambapo watu wanahitaji wapate matokeo yao, wapate majibu yao. Kwa hiyo ni sehemu ambapo tumekimbilia ili tupate majibu yetu kwa yule ambaye tunamwamini, ambaye ni kiongozi wetu, mwanzilishi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usichukulie ni jambo la kawaida sana. Naomba uniandikie tena Wafilipi ile 1:6. Kama una Biblia yako unaweza ukawa unasoma tu hapo. Anasema, nami niaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwetu ataimaliza hata siku ya Kristo. Ndio imeandikwa hivyo? Kwa sababu Biblia inaweza ikawa tofauti kidogo, ndio? Kwa hiyo kwa sababu Mungu mwenyewe alianzisha hii safari ambalo nimelizungumzia muda kifupi hapo iliyopita, ya kwamba yeye wakati tunakuja hapa wengi wetu tulikuja kwa ajili ya kusoma, si ndio? Lakini pamoja na kusoma tulitamani sana tumkimbilie yule ambaye anaweza katusaidia. Wapo ambao wakati wanatoka nyumbani walienda kwa babu zao wakachanjwa kwa ajili ya kinga dhidi ya hapa, si ndio? Lakini kuna wengine ambao tokea wanatoka kule Baba zao na mama zao waliamini katika Kristo Yesu. Waliwapeleka makanisani, kama si makanisani pia waliwapigisha magoti, wakawawekea mikono, wakamwambia mwanangu mnaenda huko, au mwanangu unaenda huko, lakini nenda kamtumikie Mungu ili akusaidie katika safari yako, si ndio? Kwa hiyo hata leo hii kama Mungu amekujalia ukaendelea na safari ya kumjua yeye, ni jambo la kumshukuru sana, si ndio? Kwa hiyo kipengele cha kwanza unapokuwa unaandika, unisaidie kuandika ya kwamba Mungu anastahili shukrani zetu. Huyu Mungu anastahili shukrani zetu. Hatuna mtu mwingine ambaye tunaweza tukamshukuru zaidi ya baba yetu, ila tunamshukuru huyu Mungu ambaye ametujalia tukapata nafasi ya kuendelea kuwepo katika wingu lake. Kwa hiyo hapo utaandika hiyo Zaburi ya 126 ule mstari wa 3, ambapo wanasema kwamba Bwana alitutendea mambo makuu tulikuwa tukifurahi. Lakini leo hii tunasema Bwana ametutendea mambo makuu tunafurahia. Bwana ametutendea mambo makuu tunafanya nini? Tunafurahia. Kwa hiyo hata kama unahisi kuna kitu ambacho kinakunyima amani, ila kwa sababu huyu Mungu anastahili tumpe shukrani zetu, lazima tuseme kwamba tunafurahia yale ambayo amefanya nini? Ametutendea. Tunafurahia, si ndio? Kwa sababu wapo ambao walianza safari wamekufa. Kwa hiyo mimi naamini hapa tulipo ni Mungu ndiye anayetusaidia. Hatuna haja ya kujiinua kwa lolote lile, lakini tumwambie Mungu, endelea kuwa Ebeneza kwetu, tusaidie, kwa sababu sisi hatuwezi, si ndio?
Amen.
Ndivyo ambavyo ilivyo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Lakini jambo lingine la pili, nimepewa dakika chache. Mungu anatuita tuwe watu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo umekuja mahali hapa, kuna namna ambavyo Mungu anahitaji uwe wa tofauti na jinsi ulivyokuwa hapo awali. Kama uliweza kuwa ni mtu ambaye tayari unamjua Mungu, lakini bado Mungu anahitaji uwe ni mtu ambaye anakupeleka katika viwango vya juu zaidi kwa ajili ya utumishi wake. Kwa hiyo yawezekana ukawa umetoka kule una utumishi wa namna fulani, lakini usiridhike kwa utumishi ulionao. Mwambie Bwana, kwa namna unavyonitaka niwe zaidi au niwe tofauti, unifanye hivyo. Kwa hiyo siku ya leo tunapokuwa tunaadhimisha hii siku, na bahati nzuri wengi ni finalisti wanapotoka hapa kwenda kule wakawe ni watu wa tofauti. Ninamaanisha katika utumishi wako ukaongezeke. Uwe ni mtumishi wa tofauti ambaye ana viwango vingine, sio vile alivyokuwa navyo, na kama vilionekana ni vya juu, viwe ni vya juu zaidi kwa ajili ya utukufu wa Baba yetu. Kwa hiyo Mungu hajakuleta mahali hapa ili uweze kurudi kwenu jinsi ulivyokuja. Hapana. Mungu amekuleta hapa ili unapotoka mahali hapa uende kule duniani ukaendelee kuambia watu habari za huyu Bwana wetu Yesu Kristo, si ndio? Kwa hiyo usirudi ukiwa vuguvugu zaidi. Rudi ukiwa umepata elimu yako, lakini hiyo elimu iwe ni elimu kwa ajili ya utukufu wa Baba yetu. Andika hiyo Mathayo 5:14, 16. Naweza nisisome zote, lakini hapo ukiangalia kiini kwamba Mungu anataka sisi tuwe nini? Nuru ya ulimwengu. Na huwezi kuwa nuru ya ulimwengu kama hutakubali kubadilishwa uwe tofauti na watu wengine. Kwa utakapokuwa umefika kule, tutegemee watu ambao wameandaliwa hapa DCC wawe ni watofauti mno. Wawe ni watu ambao wanaonesha wengine mwanga, wanaonesha wengine njia, wanaonesha wengine namna ambavyo hata wasomi wanamjua Mungu na wanatumia usomi wao katika kumtangaza huyu Yesu na si vinginevyo. Kuna wakati ambapo tunapata elimu, tukifika kule tunabadilika. Yaani tunaona kwamba hii elimu tulionayo ni elimu ambayo yani sijui nisemeje, inatufanya tuonekane ni tofauti na jamii yetu katika hali ambayo sio njia ya kumtukuza Mungu, ila ni njia ya kujiinua kama wanavyosema wengine. Kwa sisi tutakapokuwa tumetoka mahali hapa, tukifika kule tuonekane tumetengenezwa, tumefinyangwa finyangwa, tumeondolewa vile viburi, tumeondolewa yale mawazo ambayo yalikuwa yanatufanya tuonekane kwamba tufai, tumefanywa kwa namna ambavyo huyu Yesu anataka tuwe kwa ajili ya jamii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nategemea mwana DCC atakayetoka hapa awe ni mtu aliyefundwa, awe ni mtu ambaye amefinyangwa, awe ni mtu ambaye anajua namna ambavyo anaenda kumtumikia huyu Yesu aliyemwezesha akakaa hapa miaka yote mitatu, minne, mitano na akabadilika, na kweli amekubali kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesema kama kweli elimu tunaoipata tunategemea tubadilishwe zile tabia tulizokuwa nazo ni zaidi ya namna ambavyo ilivyo kule. Kwa hiyo unapokuja hapa unabadilishwa, unatengenezwa zaidi kwa ajili ya utumishi wa huyu baba yetu. Ukubali kubadilika. Ukitoka hapa uwe ni msaada kwa wengine, kwa sababu kuna wanaokusubiri wewe waone kitu kipya ulichotoka nacho mahali hapa. Na hicho kipya ndio umekuja kufanya mahali hapa, ndio ambao Mungu amekusaidia akakukutanisha na viongozi wazuri waliokuwa wakikufundisha siku kwa siku ili ubadilike. Usiache mahali hapa, nenda katumike. Jambo lingine ambao naweza nikazungumzia kwa haraka haraka kwa sababu nataka nikimbie. Mungu bado ana mpango na kila mmoja wetu. Mungu bado ana nini? Ana mpango na kila mmoja wetu. Utaandika hiyo Wafilipi 1:6. Kama Mungu kweli alianzisha safari yetu, bado ana mpango na sisi. Na mpango ambao anao baba yetu ni kwamba safari yetu haijamalizika. Nitazungumzia katika makundi yote matatu. Na nitaanza kwa finalist, ndio? Mungu alikuleta hapa, sawa. Na anaamini ya kwamba wewe ni mwanae na wewe unamwamini pia, si ndio? Utapata cheti chako. Na bahati nzuri una uwezo wa kupata kazi. Sasa ile kazi inaweza isidumu kwa sababu ya maarifa ulionayo. Ile kazi yako itadumu kwa sababu ya kile ulichonacho hapa. Maana yake umefundishwa namna unyenyekevu, umefundishwa namna ya kuvumilia, umefundishwa namna ya kuenenda. Kwa hivyo vitu ndio vitakufanya hiyo kazi yako ionekane ni kazi ya kudumu, na itakuwa ni kazi ya kudumu kwa sababu gani? Hivyo nilivyovitaja unavyo tayari. Kwa hiyo ukiachana na unyenyekevu wa kimungu, ukaachana na utii wa kimungu, kazi yako utaipoteza. Lakini pamoja na hivyo kuna wengine ambao hawataweza kupata kazi kwa haraka. Sawa. Kama hutapata kazi kwa haraka, kile ambacho umekipata mahali hapa ndio kitakuongoza. Maana unapoendelea kumwambia Mungu, naomba nikusogelee wewe, na katika kazi ya mikono yangu naijua, atakubariki na atakuongoza ukafanye kazi gani. Kwa hiyo usiogope wewe ambao unatoka mahali hapa. Aliyeanzisha safari yako jana ndio anaye yuko na wewe hata kesho na hata milele. Kwa sababu wengine mmeanza kutishwa mahali hapo kwamba unatoka hapa hutapata kazi, unatoka hapa huko hamna cha kufanya. Lakini nikutie tu moyo, vipo vingi vya kufanya kwa sababu Mungu anakujua na amekuandalia sehemu maalum kwa ajili yako wewe, si kwa ajili ya mwingine. Basi asifiwe. Kwa hiyo usiogope, songa mbele, bado Mungu ana mpango na wewe. Kwa hiyo wakati ambapo watu watakuwa wakikata tamaa, wakati ambapo watu wanajiuliza nikitoka hapa nitafanya nini, wewe ambaye umemnyenyekea Mungu ukaja mahali hapo ukaendelea kutembea naye, atakupa kitu cha kwenda kufanya. Usiogope. Mungu bado ana mpango na wewe. Kama Mungu anasema na wewe kwamba endelea kusoma, usikate tamaa. Huo mpango wa Mungu uko mbele yako, nenda kasome. Kama Mungu anakuelekeza nenda kafanye jambo fulani, nenda kalifanye, kwa sababu Mungu anajua na anajua namna ambavyo wewe utafanikisha lile. Kwa hiyo tusikate tamaa kwa sababu tunaambiwa maneno ya watu. Nyenyekea chini ya baba yako akupe maelekezo sahihi kwa ajili ya kile unachotakiwa kwenda kufanya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe na haraka. Usiwe na nini? Usiwe na haraka. Popote pale utakapoenda ukakuta vitu vimewekwa vizuri, kuna ambao walijitoa kwa ajili ya hivyo vitu. Lakini tu nikwambie, wakati ambapo unahisi kwamba ninachelewa, ndipo ambapo Mungu naye anakaribia kukufanikisha, ila wewe kwa haraka zako utapishana na baraka hizo. Kwa uwe makini sana wakati ambapo unaona moyo wako unachoka kwa ajili ya unachokiendea. Mwambie Baba nisaidie, kwa sababu yeye anakujua. Hello. Ni siku ya sherehe, lakini lazima nikwambie haya kwa sababu kuna kukata tamaa. Uyasikilize vizuri, utembee navyo, vikusaidie popote unapoenda. Na hata kama hutaweza kufikia, soma Biblia yako. Kuna walioanzisha, waliotamani wamjengee hata Bwana wafanye nini, lakini hawakuweza.
Aidha watoto wao wakafanya. Kwa hiyo pale ambapo tutakuwa tumeishia, ni tunamwamini Mungu. Kama tumeenda vizuri nao wakasoma historia wakaangalia kweli huyu alifanya hivi akafanya hivi akafanya hivi, basi ni wakati wetu sisi wa kufanya hivi, kwa sababu hata hapa tulipo kuna ambao wamefanya na sisi tukaliendeleza. Kwa hiyo kama Mungu ametupa nafasi ya kuendeleza na lile, tutalifanya. Tutakapoishia tutamwambia Mungu tuinulie wengine kwa ajili ya kuendeleza kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusikate tamaa wana DCC. Tusijione wanyonge. Kama unakumbuka asubuhi katika hiyo Isaya 6:1 kuanzia, si ndio? Ambapo ulikuwa ukiangalia Isaya anavyojiona yeye sijui ni mtu gani na nini, lakini kwa sababu ya utii wake na unyenyekevu leo hii Isaya anaonekana ni mtu ambaye nabii mkubwa sana, si ndio? Kwa na sisi tunaweza tukaonekana kwamba tu wanyonge sana, hatuna chochote. Yaani kwa mfano mimi nimetembea hapa Dodoma, nimezunguka, sijajua kama ninasema ukweli kama ninavyoona kwa macho yangu, lakini nahisi hakuna kanisa kubwa kama lile alipo, nikuhakikishie. Na kama alipo hatakuwa na viwango kama lile. Sasa sisi ni nani tuweze? Tuna nini? Watu wana wahisani kutoka maeneo makubwa huko wapi, lakini sisi hatuna. Lakini kwa sababu ni maono mapana ambao Mungu ameachilia kwa kiongozi wetu, tuende naye, tuseme Mungu tusaidie. Leo hii tunafurahi ambao ni DCC Day. Hatufurahi kwa sababu kila kitu tunacho, ila tunafurahi kwa sababu kuna nafasi ambayo Mungu ametupa ili tuweze kutenda pamoja na udogo tulionao. Kwa hiyo tunatenda na tunafurahia kwa sababu kwa viwango vyetu tunapaswa kufurahi. Kwa wewe ambaye unaogopa hata kufurahi kwa ili dogo ambalo Mungu ametenda, wewe ni mchawi. Uelewe hilo. Kwa ni siku yetu ya kufurahia. Kuna wakati ambapo unaambiwa sasa leo tunachanga kitu fulani, sijui unafanyaje, ukiangalia hata huna kabisa, na kweli unaamua unaenda unalitoa hivyo kwa imani hivyo hivyo, unasema Mungu nisaidie, wewe unajua huko nitakapofanya. Na kweli Mungu anakutokea katika huo huo uchache uliokuwa nao, bado anaendelea na wewe katika safari hiyo. Tujitoe kwa ajili ya kazi ya nani? Ya baba yetu. Yeye anajua atakavyotulipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye leo umepata bahati ya kuweza kwenda kubatizwa mahali hapa, ni safari yako mpya. Ukibatizwa usipende kurudi nyuma. Mwambie Bwana nisaidie nisirudi nyuma. Kwa sababu wapo wengi sana ambao kupata wokovu kipindi hiki ni kigumu mno. Kuna mazingira kila ukisogea huku kuna hiki, ukisogea huku kuna hiki, ukisogea huku kuna hiki, lakini Mungu akikupa nafasi ndogo hiyo aliyokupa, nenda katumikie vizuri. Kubali. Wapo wengine ambao wanaogopa kubatizwa wako mahali hapa. Lakini kama unasikia moyo wako unakuambia uende ukabatizwe, nenda kabatizwe. Uanze safari mpya ya kumtafuta nani? Huyu Mungu. Si ndio? Kwa hiyo usiogope, usiseme kwamba sasa mimi nilivyo mkubwa hivyo wakiniona batizo itakuwaje? Haujaja na mtu hapa. Na katika kumtumikia Mungu usiogope macho ya wanadamu. Kwa sababu kwenye macho yao imetiwa vitu vingi kwa ajili ya kukufanya wewe usiende mbele. Ila kwa upenyo uliopata, mwambie Mungu nisaidie, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeniwezesha nikafika hapa. Sina mwingine ila ni wewe. Leo utaondoka na haya mambo matatu. Jambo la kwanza, nasema leo tunaondoka na mambo, au sio, leo ninaondoka na mambo haya matatu. Jambo la kwanza unaotoka nayo hapo, usimsahau Mungu aliyekuleta hapa. Usimsahau Mungu aliyekuleta hapa. Mwambie Mungu huyu akusaidie na akufunulie ni jambo gani ambalo lilikuleta hapa. Hata kama utakuwa umetoka hapa, ukiwa huko jiulize, hivi ni jambo gani ambalo Mungu aliniletea mahali pale, alinipelekea mahali pale, ni jambo gani ambalo sijalitimiza? Manake utakapokuwa huko ukiambiwa uje ulitimize. Tumeona wengi wanakuja wanafanya wanafanyaje, sio kwamba wao, kuna sauti inalia nyuma yao inawaambia kuna jambo fulani hujalitenda. Kwa hiyo wewe finalist unaotoka mahali hapa leo, kama utakuwa unasikia kabisa Mungu anaongea na wewe juu ya jambo ambalo hujawahi kulifanya na ulipaswa kulifanya, kimbia, kwa sababu hautafika unakoenda, unadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Rudi. Hilo ni jambo la kwanza, usimsahau Mungu aliyekuleta. Lakini jambo la pili, tuishi maisha yanayomtukuza Kristo kila mahali. Tuishi maisha yanayomtukuza Kristo kila mahali.
Yaani wakati wote ambapo tutakuwepo, tusifanye hapa kwa sababu tunaonekana mbele ya mchungaji, baba Bwana Yesu asifiwe. Sio nini, yaani kama ilivyo wanafunzi, si unajua? Lakini tukamtukuze huyu Kristo kila sehemu ambapo tutakuwepo, tukiwa tunajua yeye ndiye ametuwezesha, sio kwa akili zetu. Watu wapo wenye akili nyingi sana, lakini unapofika kwenye matokeo yani ni kidogo sana. Kwa hiyo huwezi kusema umefika sehemu fulani kwa sababu ya akili zako. Kama ingekuwa ni akili, hata mimi nisingekuwepo kama ni akili. Kwa sababu walisemaga na, yani si walisema tu, na akili nyingi sana, lakini siwezi kusaidia chochote. Yaani kama utapata kwenye sifuri ndio pengine na mimi niwemo. Kama si kwenye nini unaweza ukanikuta. Mpaka muda mwingine mtu anaweza hivi, ni wewe kweli matokeo yako haya au ni nini? Anasema hamna. Ni Mungu naye anataka hapo ajitukuze yani. Yaani maana yake bahati nzuri mimi najua nikifanya kosa majibu napewa pale pale, nikifanyaje. Kwa hiyo yani sio mtu wa kujishtukia. Ikitokea kosa na bahati nzuri naweza nikasema kabisa mimi nimefanya hili, kwa hiyo likitokea hili msishangae. Kabla ya alafu yanatokea vile vile, alafu nasema ah, sawa Mungu, tutaendelea siku nyingine. Kwa hiyo sio kwa akili zetu, ni kwa sababu ya huyu Mungu. Unajijua jinsi ulivyo. Umefaulu wakati mwingine, yani wewe tu umesaidiwa hapo ulipo, lakini matokeo yakitoka unajifanyisha umefaulu kuliko wengine. Kumbe ulivyokuwa unapiga hesabu unazijua. Si ndio? Tena huwezi kumrudia huyo uliyemwibia. Utamwambia asante, si ndio? Lakini jambo lingine, tusiogope kesho, kwa sababu Mungu aliyekuwa nasi jana ataendelea kuwa nasi kesho. Andika tu hivyo, yaani hilo ni jambo la kutoka nalo. Usiogope. Kuna watu wameshaogopa, na hata na wewe unayebaki usiogope. Mungu aliyekuita hapa anajua utatokaje mahali hapa. Kuna wakati ukiangalia kama ni sapu hizo zimeshajipanga pale kama tatu kwenye sala tu. Zimeshajipanga kadhaa. Lakini usiogope, yawezekana siku unakuja kufanya hiyo sapu ndio utakutana na Mungu kama ambavyo Isaya alimuona Mungu siku ya nani? Ya Uzia. Si ndio? Alikuwa anaitwa nani Uzia kweli? Uzia eh? Haya. Wanyambo wanasema Kiswahili shigumire. Kwa hiyo sijui ukashangaa. Si ndio? Lakini ningependa nikupe maneno haya, naona dakika zangu zimeisha. Kwa hiyo tu niandike Hesabu 6:24-26. Haya maneno nitakapokuwa nayatamka, ila nitazichanganya vizuri kwa sababu wewe utakuwa unatakiwa uitikie tu amina. Nitakaposema unaitikia amina. 25 anasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Amen. Amen.
Bwana akubariki na kukulinda.
Amen. Amen.
Amina. Kwa hiyo ni siku ambayo ni maalum sana na ndio nimemaliza kwa namna hiyo, lakini tunitembea na hivyo vitu vikusaidie kwenye maisha yako yote. Wakati ambapo tunaenda kumalizia ili nalisema na imani kwamba inaenda kutendeka, ikiwa ni siku yetu ya kuadhimisha DCC Day, ya siku ya finalist na siku ya kubatizwa. Kuna vitu ambavyo huwa vinaharibu sherehe. Yaani sherehe ikifanyika kuna kakitu kinaingia tu kwa ajili ya kuharibu ile sherehe. Kwa hiyo nikiwa naendelea kutafakari nikagundua kuna watu wana moyo umeshavunjika tayari. Yaani wanajisikia kwamba hawawezi tena. Na nitaomba tu kwa makundi hayo. Kuna mtu amefungwa kizazi. Yaani ndio hii siku ni maalum sana na sidhani kama nitaiongelea vizuri. Amefungwa kizazi. Kuna mtu ana ugonjwa ambao yani amejaribu hawezi. Ameshajaribu kwa vyovyote vile hajaweza. Manake anaona hawezi kupona. Kuna mtu ana jambo lake, anaona kabisa yani mimi pamoja na kwamba tunafurahi lakini mimi nahuzunika hapa nilipo. Na ni kwa ajili ya siku ya leo. Kwa hiyo nitaomba makundi yao niliyoyataja. Utasogea mbele hapo, utapiga magoti, baba yupo, wengine wapo. Utapiga magoti hapo, utamwambia Mungu, naomba hii sherehe ianzie rohoni, ije mwilini kwa ajili ya utukufu wako.
Na ninaamini hili jambo ambalo limenishinda siku ya leo inaenda kutoweka na ninabaki kuwa huru kwa sababu Mungu umeamua iwe ni siku yetu. Kama ni siku ya DCC Day, ndio siku ambapo naenda kufunguliwa. Kama ni siku ambapo ni finalisti wanaenda kuagwa, basi na mimi naagana na ugonjwa wangu huo, nabaki huru. Kwa hiyo usije ukiwa unaogopa ogopa kwa kusema kwamba mimi siwezi, yani mimi hili nilishaombewaga ikashindikana. Hapana. Sijui namna ya kuongea vizuri kwa sababu yawezekani kawa na mimi nimepewa hivyo, lakini nikuombe tu, kimbia mbele kwa ajili ya hilo jambo. Mwambie Baba nisaidie kwa sababu mimi siwezi. Unajua kabisa umejaribu sana, yani umejaribu, pengine unashika mimba inatoka, sijui unafanyaje, inakuwaje, pengine kuna unaona kabisa ugonjwa, yani unajaribu lakini hauwezi. Mimi kulisema hili ninaamini kwamba Mungu ameamua liwe hivi, kwa sababu nimekuambia hivi, kila aliyekuja mahali hapa ujiulize, Mungu alinileta kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu alinileta kwa ajili ya nini? Nikiwa ninatafakari majibu mimi ninayo tayari, nikagundua kuna sehemu ambapo sikufanya jambo fulani, na Mungu nikamwambia, Baba, naomba unisaidie katika siku hii liende likatendeke. Na hayo ndio ambao Mungu ameniambia nije niseme. Kwa hiyo sisemi nikiwa najifurahisha, ninasema nikiwa naamini Mungu yuko mahali hapa, anaenda kulitenda hilo na amenithibitishia anaenda kulitenda. Kwa hiyo wewe usije ukalichukulia kwamba ni jambo la kawaida. Mimi sina namna nzuri ambayo naweza nikakushawishi, lakini nimemwona Mungu akifanya kwa ajili ya watu wake.